Karibu katika awamu ya pili, kipindi hewani ni Kipi Sijaskia. Tunapiga mastori, tunaangazia baadhi ya taarifa zilizo trend katika mitandao, zilizotoa cheche, na tunapiga umbea hapa na pale. Sisi ni wanahabari na moja ya sifa yetu ni kupekua, na tunachokipekua tunaelezea umma katika njia nyingi sana. Inaweza kuwa ni kuelimisha, inaweza kuwa ni kufahamisha, inaweza kuwa pia ni kuburudisha. Na hii hapa inaingia katika kipengee ama ile nukta ya muktadha ule wa burudani, sivyo? Haya, sasa taarifa za burudani zinaendelea, na hivi sasa kuna mambo matatu pia tutakatugusia hapa na hapa. Bwana we, kombe la dunia nchini Qatar limefika siku ya Jumapili. Unajua Qatar ni nchi ya Kiislamu, ina mila na tamaduni kwanza, alafu kuna na sheria ya Kiislamu. Sasa kuna baadhi ya mambo nitakutajia hapa rafiki yangu, ya kwamba hawataki wale mashabiki wafanyeje, waende wakafanye. Na tunajua kombe la dunia hivi sasa watalii wamejaa mfuriko, mpaka ukitaka visa ya huko hupati tena. Lakini mashabiki wamewekewa sheria, Kiislamu anaita asharia, sisi tutaita vikwazo, ya kwamba cha kwanza tukitaja kunywa pombe katika sehemu zile za hadhara haitaruhusiwa. Kama wewe una mkeo ama mchumba wako, boyfriend girlfriend, ama umechukua mpango wa kando, ama umechukua sponsor, umekwenda nayo kule, unataka kujivinjari katika chumba kimoja, inabidi mtoe vile vyeti vya ndoa. Hilo ni la pili. Isitoshe, na wamesema kwamba wale wapenzi wa jinsia moja hakuna ruhusa, narudia, hamuna ruhusa ya kuonyesha mapenzi yenu kule ya jinsia moja. Wao mila haitaki na sheria imekataa kabisa. Maanake kikule kwa sheria zile za Kiislamu, sheria yake ni kali sana upande wa wapenzi wa jinsia moja, unaona. Na hayo yote yameingia katika kapu la Qatar, na tena kumekuwa na malalamishi ya hapa na pale kuhusiana na hizo sheria zilizowekwa. Watu wamelalamika mno, na kuna taarifa tumekuandalia, utaipata hapo baadaye, lakini narudi kwa Lin. Mimi namtafuta Lin hivi sasa. Tukirudi katika hiyo awamu ya pili, Lin, katika hivyo vikwazo vya huko Qatar, wewe ungepata nafasi baada ya kusikia hivyo vikwazo, ungekwenda ama ungesema wacha ikae?
Yes, Bahaj. Yeah. What? Mimi kulingana na mimi ningesema wacha ikae, Bahaj.
Mbona?
Kwanza mbona unaleta hizi restrictions zote and yet I thought football ina support, it's like near equality, ina support equality, like everyone is allowed to support a certain team. No, deep, I matter what you are, who you are na unafanya nini. Sasa ukianza kusema ukipeleka mpango wako wa kando kama unahusiana na mapenzi ya nini jinsia moja, mara sijui kukunywa pombe. Sasa wanataka nani waende wa watch nini ball na hawa ndo mafans wa nini football. Mi naona hizo restrictions ai kidogo hapo they are going to Qatar, yes, si ati wanaenda ku do anything to do with their beliefs and religion. What they definitely they have respect for what they believe in, but it's not hawaendi kuimpose what they are believing in to them.
Ndio.
So it's me, according to me.
Wamesema, lakini wale viongozi, yule Suleiman amesema kwamba wao wanaheshimu tamaduni na mila za wengine na wao wanataka kuheshimiwa. Hizi siku chache zisiwabadilishe tamaduni zao ama wakachafuliwa zile mila zao. Wao wanasema ukiingiza, yani ukitia pombe kama vile pombe hadharani kwao ni nuksi kubwa, wanaita hivyo. Na maswala kama hayo ya jinsi mapenzi ya jinsia moja, wanasema kule kwao yani ni kama makosa makubwa, ni kama nuksi kubwa. Julie, unakubaliana na Qatar ama waheshimiwa maoni yao?
First things first, we respect Muslims, tuna respect religion yao, but you can't have double standards. Hauwezi sema unataka people to respect your utamaduni and stuff na unataka pia kurespect zao. Same thing, States na South Africa, I think wanakubali same sex marriages. So as much as you are respecting, as much as unataka to respect traditions zenyu, you're supposed to accommodate other people. We are not there kufanya certain things. We are there because of certain thing imetu bring pamoja.
Julie, wewe najua linalokukera wewe.
Eh?
Unajua ni lipi? Ni lile kwamba ukienda na mchumba mpaka uwe na cheti cha ndoa.
Sitaki kusikia. Bahati, labda nimeolewa na ujui.
Bado hujaolewa wewe, na nakusikia una mipango kwenda Qatar wewe. Hao wanakwenda na mtoto wapi certificate ya marriage? Utalala nje.
Bahati.
Hey, labda nimeolewa, niko na cheti by the way.
Nakwambia hutoki hapa ofisini kama unaenda Qatar, tunapaka tu confirm cheti cha ndoa. Manake hujatualika harusi. Mark, sasa upande wako wewe, hivi siku 30 tu za kutokunywa pombe wewe zinakutia wasiwasi namna hiyo?
Yeah. Aha. Miezi nitia wasiwasi, but it's only for 30 days. 30 days I can withstand it. Lakini wajua pia Biblia inasema when you go to Rome, do what Romans do.
Ndio.
Exactly. So ukienda kule Qatar fanya venye wao wanafanya. Kani mila wachana nayo pia. Wewe fuata tu mila yao, lakini as long as every lakini tunaenda huko Julia, tunaenda huko.
Ai, hatuko Roma, hatuko Roma hapa.
Ndio.
Like we have to follow the traditions and everything. For only 30 days pekee.
Sasa mfano katika jambo la tatu ni la mapenzi ya jinsia moja. Si paka mtajulikana vipi kama nyinyi mapenzi ya jinsia moja? Si paka muoneshe. Na sasa hamwezi mkavumilia, kwani mmekwenda kule msiwaoneshe hadharani, wenyewe hawataki.
Kweli, wajua Bahaji
Hapo mnasemaje pia? Juri na Lina hapo unasemaje? Si lazima tuoneshe, lakini labda wanaweza kwenda Waarabu wasema hawana tatizo, lakini watu wasionyeshe.
Basi kama ni hivyo ni sawa. Kama usiende pia huko uonyeshe that just like throwing them on their faces that this is how we are, hiyo ni ku disrespect their beliefs, yeah. So kama if you're allowed to go there but don't like display what you believe in, it's fine. Yeah.
Na sasa sijui upande wa pombe ndo atapata tabu, kwa sababu
Aya, hapo kwa pombe jamani.
ile pombe ukilibeba katika machupa pale airport itajulikana. Sijui itakuwaje, lakini tuache hayo. Upande wa World Cup nyinyi mwaonaje? Kila mmoja basi atugusie gusie. Hii ni season wewe na experience yake. Julie, wewe kwanza unapenda ball wewe?
Sina maoni. I don't know anything about football. I'm out too. Hapo niko nje.
Basi visa yako ndio hiyo inakwenda kukatika wewe.
Niko nje hapo.
Marco ananiambiaje nayo uko na timu gani huko?
Pale number 1 niko na Argentina. Number 1 pale Lionel Messi. Kwa tumezaliwa the same day, same month na Lionel Messi, June 24th pale. Hiyo siwezi sahau.
Kwa hivyo wewe pia ni the greatest.
Kinda.
Brother na vitisho.
Lakini pia ningependa pia kuona pale timu ya Africa, maybe Ghana ama Senegal ama Cameroon pia zikifika pale semifinali, wajua pia hizi timu zimekuwa na changamoto mingi sana pale kwenda kwa zile hizi champion kubwa. Ukiangalia zile the past World Cup, Senegal iliweza kuchapa Poland. That is the first African team iliweza kuchapa an English team. It was a very proud for me, proud moment for me.
Kabisa. Haya, najua kina Julie hapo utaanza kuwasinya sababu hawapendi, eh?
We, Bahaj.
Poleni jo, poleni, poleni.
Bahaj.
Wewe.
Bahaj, nikuulize, Mbappe ni wa France?
Mbappe ni wa France.
Atachezea France? Na support France.
Haya.
Lakini wajua by the Julia for
Na Julie, utatamani tuko kwenye TV muangalie Mbappe, maana huko shambiwa Waarabu hawataki. Sasa twende turuke kwake Willy Paul. Mkunaji Willy Pose. Bwana anatamba ndani ya mziki na nje ya mziki. Walikuwa kama mwezi mmoja miwili walipotoa nyimbo na Jovial, wakawa wamejitangaza wana uhusiano. Hatukuthibitisha kwamba ilikuwa ni kiki ama ilikuwa ni mahusiano ya kweli. Lakini tena kimeumana huko, kimeumana. Willy Paul ameandika katika mtandao akisema bwana, sasa kama si ndio hivyo, wanaume wenzangu, akitaka kukuacha muache aende. So many of them are waiting. Hasalala. Huo ujumbe unakwambiaje? Tutaanza na nani? Nikirudi kwa Mark.
vipi?
Anamaanisha nini Willy Paul? Yeye na kimeumana, maana anasema if you are faithful to her and bado yeye ana wasiwasi na wewe, anakushuku, basi mwache aende asubuhi na mapema kabla jua liwake. Kuna usalama hapo Mark, ama kitumbua kimeingia mchanga?
Kweli kama anakushuku acha aende. Hatuwezi kuwa na relationship kama kuna more of insecurities kwa hiyo relationship. Hatuwezi kuwa, by the way.
Sikia huyu jamaa.
Kama anakusumbua wewe mwache aende.
We, hivi ndio taishi town?
Vipi? Ai?
Hamujaambiwa kwamba kuna kuvumiliana, kuelewana, na kama mwanamke na dukuduku anakushuku, si unatakana umtulize.
Hiyo yote ikiwa too much inaanza kuwa toxic.
Lin, huyu Willy Paul ameshazoea ku date and dump, eh?
Willy Paul mkunaji, bwana mkunaji huyo. Alipata fimbo yake.
Atafuta visababu.
Kama Jovial, kama mapenzi haiko inaenda vizuri, hakuna haja ya kuforce Bahaji. Maisha ni mafupi na walisema roho ifanye nini? Ipump tu damu, mapenzi achana nayo.
Mapenzi yanaran dunia, Alikiba alisema. Julie, nyinyi wasichana, nyinyi wanawake, mbona baadhi, okay, sema asilimia kubwa kuna ile unakuwa na wasiwasi sana na boyfriend ya kwamba unamshuku labda hata hafanya ya mambo mwenyewe kashamua ni wewe ametulia, lakini wewe bado unamchokora, hakuna uaminifu.
Unajua kwa Willy Paul. Aha.
Mbona?
Hey. We?
Kwani
Una maoni.
Ana
Julie, kwani
Ana.
maoni.
Jovial alipoingia katika mahusiano haya Hakujua kama ulipoze.
Kwambie kwa Willy Paul, Willy Paul ndo anaelewa the real meaning of mapema ndo best.
Ha?
Eh? Mapema ndo best kwa Willy Paul. Willy Paul, si ati I'm judging him, but judging on what anye ametuonyesha social media, I don't think anaweza keep a woman. Like he's always all over. Na kuchase clout hata tujui nani ndo nani.
Lakini bwana, si maisha ya
Mkunaji.
So yeye anajitanga bwana
msanii.
Kweli.
mkunaji. So
Maisha ya msanii bwana Mark bwana, sio hivyo bwana.
Yes, exactly.
no, tuko
Chase clout. Chase clout.
hapana Bahaj.
Showbiz.
Pata followers, pata but then bila hiyo clout huwezi pata pesa.
Showbiz.
Bahaj, acha nikwambie, there are artists, there are celebrities wenye wamemanage kukeep such a high, like wamemanage kukuwa on top of the table but still wana keep, wako na respect. A good example ni Nameless na Wahu. Like it's been years of them releasing music, good music, na bado wako na relevance.
Lakini kuna siku Nameless aliandika katika mtandao, mkimwona wa huko nje mwambieni arudi, mtoto analia na mimi siwezi kumnyonyesha, sina maziwa.
Ai, labda hata alikuwa ameenda kwa duka kuchukua kitunguu.
Relation. Aya, sawa. Sasa bwana, kuna story ya Cristiano Ronaldo cheche mtandaoni dunia nzima. Najua nyinyi si watu wa soka sana, lakini tutazungumza ile kijumla. Nikitaanza na Julie pale. Cristiano Ronaldo juzi amefanya mahojiano kabla kujiunga na timu ya Portugal World Cup, akiwa kashifu Manchester United, alisema Manchester wamembetray, wamemsaliti kweli pale ndani, kumbe alikuwa anamchezea ngoma za chini kwa chini majungu, na yeye alikataa pesa nyingi kujiunga na Manchester City, akaamua ni Man United kwa sababu ile penzi la Man United. Akasema kweli kwamba jamaa hawa yani hawakumtendea haki. Sasa Julie, kama unafanya kazi mahali kama sisi hapa katika kampuni ya The Standard, alafu pia tuna mambo yetu hapa ndani kwa ndani, unapotoka ama ukitaka kutoka, ukienda mahali vile ukiulizwa katika mahojiano utasema iliyokuwa masaibu hapa ndani?
Yeah. Aha. Hapana, I'm a firm believer of you don't bite the hand that feeds you, yeah?
Yes.
You shouldn't do that. So mambo ya in-house, acha ikae in-house. Because ukienda hata kwa hiyo interview, probably wata decide kucall your other organization just to get feedback on vile ulikuwa unafanya kazi, right? So wakipeana feedback mbaya, just because huku una relate na wao vizuri ama ulienda huko nje you said things zenye zilikuwa, zenye zinge harm organization, that's not right. You shouldn't bite the hand that feeds you.
Sasa Mark, wajua Ronaldo amejitetea akisema kwamba watu walikuwa umma unatakiwa kujua ukweli, kwa sababu katika haya yote ya katikati watu walifanya kama yeye Ronaldo ndo ana makosa, kama vile alikuwa hachezeshwi akiondoka uwanjani kabla mechi kuisha, watu walikuwa wanasema maneno mengi, huyu jamaa hataki kuchezea. Sasa kumbe Ronaldo yasema yale yaliyokuwepo pale ndani kwamba sio yeye, lakini kulikuwa kuna majungu mingi kule chini. Katika hilo namtetea.
Ah. Hapana, I'm a fan believer of Manchester United by the way. Timu kubwa, timu kubwa. I'm a biggest rival by the way, Haj. Lakini pale as Julia amesema, wacha mambo ya in-house ikae pale ndani. Ukienda kutoka huko kuyatapika huko nje, by the way, we are getting more rivalries. Tunapata more rivals. Na pia alikuwa anasema hawezi respect Ten Hag, lakini Ten Hag pale alikuwa anasema like alikuwa amemcaptain kule game ya Aston before, alikuwa amemcaptain as a sign of peace. That's very evident kuonyesha like these people, Ten Hag anampatia respect, lakini during pre-season Cristiano Ronaldo hakuweza kuenda pale na kucheza. Hiyo by then ndio limlimit ile chance, but Cristiano hakufanya poa by
Alafu Ronaldo anasema kwamba jamaa pia wanamuonea wivu. Akaulizwa kwa nini Wayne Rooney huwa anamzungumzia vibaya huko katika mtandao, akasema Wayne Rooney ana wivu kwa sababu Wayne Rooney yeye kwanza hachezi tena. Alafu Ronaldo akaongezea akasema yeye ni handsome zaidi ya Rooney, ndio Rooney labda ana gere. Sasa kina Lynn na Julie, kweli Ronaldo kwa handsome inawabaisha wengi hapa duniani?
Kwa handsome is one thing, kuwa na terrible personality is another thing. If you have a terrible personality, then you're trash.
Thank you.
Full stop.
Lakini Ronaldo si trash.
Ai, acha nikwambie, anaweza kuwa the best player ama whichever thing, but at the end of the day, ukionyesha people your other side, they tend to forget the good that you have done and focus more on the ugly side.
Si trash.
Yeah?
Anasema basi isiwe baya moja kuharibu mazuri 1000. Wimbo huo.
Exactly.
Ronaldo asihukumiwe kwa hiyo, alitoa ya moyoni, yeye ni binadamu na ilikuwa ni hasira. Bwana tunarudi hapa hapa Kenya.
Angeenda kwa uwanja scream.
KRG The Don alikuja hapa tukamfanyia mahojiano na akasema kwamba hivi sasa yeye hana mke, waliachana, Na analea watoto, maisha yako fresh, ni bilionea, hana tatizo. Nasemekana kwamba mwamba kapata ngoma ingine swafi kabisa, unaoga unarudi sokoni unachukua chombo kingine, na amesema simtaji huyo mwanamke, mtabakia kumsikia tu, simtaji, na ni kweli niko katika mahusiano hayawahusu. Sasa Mark, rafiki yetu bwana, jamaa anatesa huyu bwana na anasema ni mwanamuziki bilionea.
Yeah. Kweli.
Hii kuoga na kurudi soko pia inawahusu wanaume.
Kweli. Kweli.
Ukiachwa
Akitoka we rudi sokoni jamani. Girls are like matatu, moja ikitoka ingine itakuja, au sio?
bro, huo ni msemo wa kule seko huo.
Kweli. Kweli ikienda ingine itakuja.
Ha? Wakuje wakienda.
Lakini ku keep your private on my end it's something good. At least kama unajua Bedhiki ya the Don amehusishwa na maneno mingi sana ya clout. Mingi sana ya clout. At least labda amejiona Bedhi ametrend sana, wacha atulie kiasi.
Julie, kwa hao watu ma celebrities hao ambao wanajulikana, wasanii na wengine kabisa, kwa nini lazima tujue kama amepata girlfriend mwingine?
Naam.
Maanake kina Akothee lazima watuambie, alafu akiachana inakuwa malalamishi na hizi ndio imekuwa ni habari za kila siku, wakiachana wakiwa katika mapenzi pamoja. Hili unalionaje na wewe?
Kwanza sisi ni online in-laws, that's for one. So lazima tukue updated. Nani amekuja kwa life yako? Inaendeleaje? Mko karibu kudivorce? Unajua hata akisema hivyo labda kuna mademu wako interested watatuma applications. Girlfriend applications pale DM, eh?
Okay.
But kukeep things private inakuanga always a good thing because mkiachana watu watajua uliachana na nani.
Sawa basi, ndio hayo. Sasa nataka tuanze tena kwake Mark, tukimalizia kwamba je, katika hizi cheche zilizowaka cheche taarifa mtandaoni, gani wewe ndio ili kusisimua zaidi tukimalizia?
Cristiano Ronaldo ametrend sana by the way. Cristiano Ronaldo pale Manchester United at least amebuild jina kidogo na pia ameharibu sana, ameharibu sana.
Ameharibu sana.
So ile inakuwa changamoto kwa Man U kuitengenezea hiyo timu irudi pale ilikuwa kileleni.
Na ye mwenyewe kama haitamuaffect katika World Cup na Portugal.
Sasa tutaona pia hivyo kuanzia Sunday. Tutaona.
Lin, umetulia, hebu tupatie vibwagizo.
Yes. Mi kitu ambacho kimeniguza sana ni history ya World Cup. Manze. Waone tu venye wanaweza accommodate everyone, but sasa once you're there just go respect kile venye tu Mark alisema, when you go to Rome do what the Romans do, eh? So ukienda go believe in what the Muslims do believe in, na usijaribu go against what they believe in. Na mi for World Cup hata ukiniuliza Bahaj, mi ni team Brazil na tushajua
Manake Team Neymar washindi
Wapi? Wapi?
all the way kabisa, hakuna hata kupingana hapo.
wamejulikana kabla haijaanza mechi. Na unajua bwana Waswazi wasema bwana lako moyoni, yani hata kama wewe unajua umekwenda pale na watu hawataki hivi, lako wewe mtu hata sikujue, endelee na maisha yako, usitafute uhasama bure.
Kabisa.
Lakini mashabiki wa England wajua wameingia leo na wameingia na vishindo, na hakika usiku watakunywa pombe, sijui hata alitoa wapi. Haya, na Julie, na wewe ni gani ile ambayo imekukera mkereketwa?
Hiyo story ya kukudenja.
Akukudenja? Mbona?
Like I just don't understand why men cheat. Probably, as much as nilikuwa nauliza nani alitumia Sandra hiyo link, like I'm sympathizing with her.
Video.
Probably saizi she's somewhere in her bed crying because see the first time anafanyiwa hivyo. So wanaume wacheni, stop cheating. Stick to one woman.
Wanaume ni wale wale, hata wapewe nini, hata wapewe muhogo,
Lakini
But
kachiri, pilau, biriani,
unajua
you're forgetting women can lie.
wana ile tamaduni tu wameungua nayo ya kutamani mafisi hawatosheki,
Sikia Mark.
Women can lie.
kila wakionacho akitolea macho akitaka. Wanaume hao.
Bahaj probably akukudenja anafanya what the grandfathers. Unajua grandfather akukudenja alikuwa na
Si ndio?
Ana live by the name.
mabibi wa
Amerithi akukudenja alikuwa na watu zaidi ya 100.
Jina kubwa hiyo. Ya kukudenja, ana represent
Women can lie. Usisahau hiyo.
Sasa sema tunda halianguki mbali na mti wake, yani tunda
Usisahau.
kabisa.
linacheza pale pa.
Pale pale.
Haya, sawa sawa, asante sana na kikosi kizima hiki cha Mike hapa, alafu tunaye Lin pamoja na Julie kwa kusherehesha makala leo ya kipindi ni Kipi Sijaskia. Natumai umejienjoy, angalau umepunguza stress bwana, si ndio jamaa?
Haya, tukutane tena Ijumaa ijayo panapo majaliwa. Mungu akulinde wewe na hale zako na marafiki zako. Tukutane wakati wa. Shukran kwa kutazama. Naitwa Ahmed Bahajj. Kama kawaida unasema ni cheche tuna piga mstari chini yake.